Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, kama alivyowahi kutangulia Nabii Isaya akisema, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengeneze nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, niweze kuchukua nafasi hii kusema Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa popote pale ambapo unanifuatilia. Niweze kuambia kwamba ni vizuri ukapata kuchukua nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu kwa siku ya leo ametaka akinene kupitia kinywa hichi, kupitia Roho wake Mtakatifu. Lakini kabla tujafika kwa ujumbe husika, kichwa cha ujumbe husika, basi moja kwa moja na tuombe. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, asante kwa neema na kibali ambacho umenipa na umempatia pia huyu mtazamaji na huyu msikilizaji wa jumbe ambazo unanipa kuzifikisha kupitia mtandao huu, nikiamini kabisa Mungu siku ya leo pia utazibua masikio yake ili apate kukielewa kile ambacho umetaka akitambue na kukifahamu, ili aweze kuyaishi maisha ambayo we Mungu unapendezwa kwayo, ili yeye apate kuishi. Ninakukaribisha Roho wangu Mtakatifu ukatumie kinywa hichi kuomba, kwa maana mimi sijui kuomba au siwezi kufundisha kwa jinsi ambavyo wewe ufundisha, kwa maana imeandikwa kwenye Mathayo ule mstari wa 11 na aya 29, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Roho Mtakatifu nakusihi ukapate kutumia nafasi hii, na mimi nakupa nafasi hii kwa kupitia kinywa hichi ili uweze kunena yale yaliyoujaza moyo wa Mungu na ukimshuhudiza mtazamaji na msikilizaji yote ambayo Mungu ametaka ayatambue. Amen. Basi moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa unafuatilia vipindi hivi, niweze kwenda kwenye ujumbe husika kwa wahusika, lakini nikiwa na kueleza kwamba Bwana kwa kunipa ujumbe huu ametaka kila mmoja ajifunze kulingana hata na makosa ya watu wengine, ili wakati huo kama alivyowahi kutangulia kusema kwamba hata mtu anapokosea basi Mungu umuonya hata mara ya kwanza, hata mara ya pili, hata mara ya tatu, hata ikiwa mtu huyo hajali, basi husema umtoa mbele ya kanisa zima ili aweze kuonywa, ili wale ambao wanaweza wakawa wanaishi maisha ambayo hayapendezi kama yule ambaye amekosa wakaogope na kujifunza. Hivyo kuna la kujifunza katika hili ambalo Bwana ametaka ulitambue siku ya leo. Hivyo ni ujumbe wa Mungu kwa wanadamu wanaonung'unika kwa adhabu ya kusitishwa kwa huduma katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Hivyo wanadamu wengi Mungu amewasikia wakiwa wananung'unika kwa habari ya huduma hiyo kusitishwa. Lakini moja kwa moja, msikilizaji na mtazamaji, kila jambo lilikuwa linalotendeka mahali pale katika nyumba ya ibada, huduma zote ambazo mlikuwa mkizipata mahali pale, Mungu amezisitisha kwa muda ambao yeye ameniweza kunijuza. Watakapotambua dhambi zao na makosa yao, ndipo atakapoweza kuwarejeza. Lakini ikiwa hawakutambua, basi huduma hiyo ndivyo ambavyo imesitishwa, na wasipotaka itakuwa haina ukomo kwa kusitishwa. Hivyo moja kwa moja popote pale ambapo mnatega sikio kusikiliza. Watu wanaweza wakadhani kwamba kupitia ujumbe huu nimeuleta hapa ni kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakifika maeneo yale kwa ajili ya kupata huduma, na watambue kwamba Mungu alikuwa anawatumia watumishi kupitia dhehebu au kupitia huduma ya watu wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambao Mungu ameiweka ndani yao ili kwa kupitia wao Mungu awahudumie. Basi moja kwa moja akaniambia lipo ambalo limepelekea hata yeye kuamua huduma hiyo isitishwe kwa sababu yale ambayo yamefanyika ama yametendeka kinyume na sheria na amri na hukumu ambazo kwa hizo walitakiwa waziishi na kuzitenda, lakini wasifanye hivyo. Basi ikamlazimu kuwatumia watu, haijalishi ni wema, haijalishi ni wabaya, kwa maana kila kitu ni kitenda kazi cha Mungu. Kila kitu ni kitenda kazi cha Mungu, haijalishi. Na unapoona mabaya yanatokeza kwa namna yoyote, lazima tukae tafakari. Pata mema ufurahi, mpatapo na mabaya mfikiri. Hivyo ameona namna ambavyo watu wananung'unika pasipo kujua kwamba kupitia kile kinachoendelea katika kanisa la Ufufuo na Uzima kwa huduma kusitishwa ni moja tu ya agizo la Mungu kulingana na makosa ambayo yamefanyika mahali pale. Hivyo moja kwa moja nitaenda kwa uthibitisho wa kifungu kitakatifu elekezi cha sheria yake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kinavyothibitishia katika ile Maombolezo 3 na ule mstari wa 38 na 39. Hivyo msikilizaji, naweza nikaanza katika huo mstari wa 39 alafu nitarudi kwenye mstari wa 38. Anasema, mbona anung'unika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Mbona mwanung'unika ikiwa wanaadhibiwa kutokana na dhambi zao? Na watu wanapaswa kutambua kwamba katika kunung'unika kuwa huwa sio sababu au sio suluhisho. Manung'uniko hayo sio suluhisho. Kikubwa tu mtambue Mungu aliye juu mbinguni huwa na uwezo wa kuamuru kwa mwanadamu yampate mema au mabaya kulingana tu na matendo ambayo anayaishi, kulingana na kifungu hichi elekezi cha Maombolezo 3:38 nikisema, je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Hilo ni swali kwamba je, katika kinywa chake aliye juu aliyeziumba mbingu na nchi, je, hayawezi kutoka maovu na mema? Ikiwa wametenda mema, basi watavuna mema, na ikiwa wametenda mabaya, basi huyu aliye juu pia huachia mabaya. Na ukitaka kujua kwamba Mungu pia huachia mabaya, ni pale ambapo Ayubu hakutenda kosa lolote, lakini ikafikia wakati hata mkewe akamwambia mkufuru Mungu hata ufe. Akamwambia, je, tuweze kupatwa au tupate tu na mema, lakini tusijue kwamba tunaweza tukapata pia na mabaya kutoka kwa Mungu, ikiwa akiwa anamaanisha kama kuna kosa. Lakini Ayubu alikuwa mkamilifu, mnyenyekevu, aliyeepukana na uovu, lakini yapo tu ambayo Mungu alitaka kujivunia Ayubu.
Basi katika mifano hiyo ambayo nimeweza kuitoa hapo, ndipo ambapo tunaona jinsi ambavyo Mungu anaona manung'uniko ambao wanadamu walio hai wananung'unika kwa kutokujua kwamba yapo ambayo yamepelekea mpaka Mungu kuachilia adhabu ya usitishwaji wa hiyo huduma, na watu wakijikuta wanalalamika. Na ikiwa wanadamu mnaponung'unika, ama hata wahusika waliokabiliana na hali kama hiyo, kwamba manung'uniko si kwamba ndio suluhisho, bali kuweza kuomba na kuliitia jina la Bwana Mungu wetu wa majeshi. Hilo moja kwa moja pia linaweza likawasaidia sana kuliko kujikuta mnanung'unika na kufikia kiwango cha kuendelea kumkasirisha zaidi, na moja kwa moja mkawa mnawaza kwamba mnasuluhisha au mnafikia kutenda hivyo ili hali hiyo iweze kuondoka, lakini kumbe mkawa mnaendelea kupelekea kufanya yeye aongeze ghadhabu zaidi. Hivyo moja kwa moja, mtazamaji na msikilizaji na wahusika ambao nao wapo katika miji mbalimbali katika taifa hili na nje ya taifa hili, kilichopelekea Mungu mpaka aniagize niweze kuachilia kipindi hichi ni pale alipoona watu wakiwa wana maswali mengi, na ukiachilia maswali akiona manung'uniko, na ilihali wao wasitambue kwamba hayo yamewapata kulingana na dhambi ambazo zimetendeka mahali pale, na tutaona sababu sasa zilizopelekea mpaka Mungu kuamua kusitisha huduma katika kanisa la Ufufuo na Uzima kwa kulifungia kanisa hilo kwa uthibitisho wa kimaandiko, akimtumia pia mfalme wa nchi na jeshi lake kutimiza maandiko yake. Moja kwa moja, kwanza kabisa tuangalie sababu za kusitishwa kwa huduma hiyo. Kama nilivyotangulia kusema ni makosa, na katika hayo makosa Mungu anatoa agizo kwa wale ambao wanafanya manung'uniko kana kwamba wamewaonea au Mungu amewaonea, ikiwa wanapewa adhabu, ili wapate kutambua kosa lao na kugeuka, ili Mungu awarejeze. Ikiwa sivyo, basi ukomo huo uliopo utakuwa na mwendelezo mkubwa sana. Basi moja kwa moja tutaona sababu zilizopelekea mpaka huduma hiyo kusitishwa, ambayo ni makosa, na amenithibitishia kimaandiko katika kile kitabu cha Ezekia 20:16, Ezekia 20 na ule mstari wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kifungu elekezi cha neno la Mungu. Kwa sababu walizikataa hukumu zangu, wala hawakuenenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandamana na vinyago vyao. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana anasema, kwa sababu walizikataa hukumu zake na wala hawakuenenda katika amri ambazo aliwaambia kwa hizo wataishi, kama ilivyoandikwa kitabu hichi cha Torati isitoke kinywani mwenu, mkitafakari usiku na mchana, mkifunge ndani ya mioyo yenu, na kwa kupitia hicho Biblia inakuambia mtaishi kwa hayo.
Na hapo anaeleza pia wakaweza kutia unajisi sabato zake. Anapoelezea kwa habari ya unajisi kwa sabato, anamaanisha katika ile siku ya saba ya juma ambayo maagizo aliyopewa pia mtumishi wa Mungu Musa, kwa maana Torati ilikuja kwa mkono wa Musa na neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Basi ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 18 akisema, ikumbukeni siku ya Sabato. Ninaomba hapa niweze kuiweka sawa kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kutoka 20 na ule mstari wa 8. Ikumbukeni siku ya Sabato uitakase. Hivyo walipaswa kuikumbuka siku ya Sabato na kuhakikisha wanaitakasa. Lakini wanaweza wakasema tulikuwa tunaikumbuka na tulikuwa tunaishi ambayo Bwana ameagiza. Lakini yeye Mungu huchunguza moyo na kutambua kwamba yamkini wanaweza wakawa wanafika katika ibada, lakini katika hali ya kutokuwa safi na kutia unajisi nyumba yake. Na hapo kwa uthibitisho wa Kutoka 20:9 inasema, siku sita wafanye kazi, watende mambo yao yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo msifanye kazi yote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Hivyo ndicho hilo agizo ambalo Bwana alitaka waliishi, lakini akaweza kuniambia aliona wakati wa Sabato ambao unatakiwa kutakaswa, watu waliweza kupeleka hata bidhaa katika maingilio ya malango wakiuza. Hiyo ni moja ya machukizo, kwa maana anasema usiingize mzigo wowote. Hivyo wakaona wakiingiza mizigo na wakifanya nyumba yake kuwa tena si nyumba ya sala, bali kama sehemu ya pango la wanyang'anyi ama sehemu ya kuweza kufanyia biashara. Hivyo watu wakajikuta pia wanakula chakula katika eneo ambalo yeye ametenga kwa ajili ya sala. Kwa hiyo hayo yote ni moja ya machukizo ambayo yamemkasirisha sana Mungu mpaka kufikia kiwango cha kuamua isitishwe huduma hiyo. Kwa hiyo hivyo, mtazamaji na wahusika, ikiwa mtapata ujumbe huu, basi yawapasa mtambue kwamba agizo la Bwana alilolitoa yawapasa mlitambue na kuweza kuchukua hatua ya kutubu ili Bwana aweze kuwarejeza tena mahali hapo, kwa maana ameweza kuyaona machukizo ambayo yeye anasema usiingize mzigo wowote, lakini hiyo siku walifanya watu biashara na wakainajisi siku yake ya Sabato. Kwa hiyo ni moja tu ya yale ambayo machache miongoni mwa mengi kwa habari ya unajisi ambao ulifanyika katika nyumba hiyo ya Ufufuo na Uzima. Na Bwana bado akaendelea kunihabarisha kwamba sheria ya uvaaji mavazi sawasawa na Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo. Hivyo akaona chukizo pia la wanawake katika nyumba hiyo ya ibada ya ufufuo na uzima, wakienda katika hali ya mavazi ya kikahaba na wengine wakivalia mavazi ya suruali ambayo sio taratibu, sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 na ule mstari wa 40 ikisema, nikifungua hapa katika Wakorinto, kitabu kitakatifu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo hakuona taratibu, mambo hayakufanyika katika taratibu. Wanawake wakukaa katika mavazi yao kama taratibu, kwamba wanaume wakae katika suruali na wanawake wakae katika magauni, na sio tu ili mradi magauni, bali katika Timotheo wa kwanza 2:9 akaniagiza kwamba wameinajisi hata kwa kuvalia mavazi ambayo sio ya staa. Katika Timotheo 2:9 vivyo vivyo andiko yananena walipaswa kujipamba kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Kwa hiyo hakuona katika nyumba hiyo wakitimiza sheria yake na amri zake na hukumu zake, ili aweze kuwakalisha hapo salama sawasawa na Mungu alivyomwahidi mfalme au Daudi kwamba katika kiti cha enzi cha Daudi atapatikana mtu atakayerithi. Kwa hiyo katika kurithishwa, lakini ikatokea wamefanya makosa, na hayo ni sehemu tu ya baadhi ambayo leo Bwana ametaka niyaeleze. Lakini ukiangalia kwa habari ya hali ambayo Mungu ilipelekea pia akajikuta amekasirishwa na kujikuta watu wakiwa wanaenda kwenye nyumba za ibada kama wanawake katika mavazi ambayo tafsiri yake ni kama watu wanaoenda pia baa. Kwa hiyo akachukizwa watu kuingia katika nyumba yake katika hali hiyo, na huku wakiwa katika hali ya mapambo, ili hali anasema yavueni mapambo yenu ili mkamwelekee Bwana kwa mioyo yenu yote. Kwa maana mtu anapokuwa katika hali ya mapambo, ameweka nywele bandia, ameweka kucha bandia, ameweka kope bandia, au ameamua kuweka na rangi za mdomo, moja kwa moja ni kumsahihisha Mungu kwa kuona kwamba mwanadamu hajakamilishwa. Na katika hayo yote Mungu akaona pia wamemfanyia machukizo, na ilihali wakiwa wanatambua ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba kwa jinsi ya ajabu na isiyoelezeka, na akaona kila alichokiumba kwamba chafaa na chapendeza, na alikamilisha uumbaji wake kwa hiyo siku sita. Kwa pale ambapo wanajikuta wanavalia na vitu bandia, hivyo ndivyo ambapo Bwana akaniambia ni kupelekea kuonekana kwamba wako katika kuwa na mabwana wawili. Huwezi ukawa na nywele za Kristo huku ukawa na nywele bandia. Huwezi kuwa na kucha za Kristo huku ukawa na nywele, ukawa na kucha bandia. Huwezi kuwa na kope za Kristo huku ukiwa na kope bandia. Hivyo huko ni kutumikia mabwana wawili, kwa utampenda huyu utamchukia huyu. Kwa akaona kwamba ni jinsi gani ambavyo wamezichukia hata kucha zake na kuzifunika kwa kuweka kucha bandia, na kuchukia hata nywele alizowapa na kuweka nywele bandia. Na hata ikiwa wengi wamefika mahali hapo, wachungaji walipoyaona hayo wasiweze kuambia kweli. Hivyo ni moja ya sehemu ya machukizo ambayo Mungu ameweza kuniambia niwafikishie. Na chukizo lingine lipo katika kitabu kile cha Maombolezo, ama uovu mwingine uliopelekea mpaka aamue kusitisha huduma hiyo kwa sababu ya kutokufuata maagizo aliyoyaagiza ama maagano ambayo ni makubaliano na mapatano ambao kwa hayo wataishi. Waliposhindwa kuyatekeleza, ndipo akasema nikawaleta hao wafalme na kuwatia katika hiyo nchi ambao Bwana aliwaahidi kwamba atawapa ili wapate kupausuru. Maombolezo 1:10. Maombolezo, kosa lingine, Maombolezo 1:10 inasema hivi: huyo mtesi amenyoosha mkono wake juu ya matamaniko yake yote, maana ameona ya kuwa makafiri wameingia ndani ya patakatifu pake, ambao kwa habari zao wewe uliamuru wasiingie katika kusanyiko lako. Kwa hiyo wapo ambao hawajatahiriwa, wageni ambao Mungu hakupenda wapate kupakanyaga patakatifu pake, lakini akaona katika nyumba hiyo ya ufufuo na uzima waliweza kuwapa nafasi hata watu wasiotahiriwa, wengine hata viongozi wa nchi ambao taratibu ambazo Mungu ameziweka katika patakatifu ni wale walio na kibali kutoka kwa Mungu, Walawi na makuhani, au ndio wanapasa kupanda, au ikiwa ni waimbaji ambao nao wanapaswa kupanda katika nyua za patakatifu pa Bwana kwa kibali chake. Kwa akaona makafiri, watu ambao hawajatahiriwa mioyo, akimaanisha hawa ambao kwake Mungu walifanya machukizo ambayo haikuwapasa wao kusimama katika nyumba ya Bwana wala kuweka sheria ya Mungu kinywani mwao, ikiwa walikuwa wakimuona mwivi au muovu wako radhi naye. Kwa hiyo akasema walikuwa wakisimama na wengine wakipewa nafasi hata ya kuhubiri au ya kunadi biashara zao, kama wanaweza kuja kama hawa kuna hawa ambao unaweza ukasikia kama hawa ambao wanaweza kuwa kama zoazoa, au hawa unaweza ukasikia kwamba wanaleta bidhaa. Nimesahau kidogo, lakini wakati huo akiwa ananieleza kwamba wanaletwa wafanyabiashara ambao wanatoa TV, wanauza vyombo. Kwa hiyo eneo lake ambalo ametenga kwa ajili ya kutoa neno lake pekee likapelekea mpaka kufikia hatua ya kusimama wafanyabiashara na kuweza kusimama katika madhabahu. Hiyo imekuwa chukizo kubwa kwake, na akaamua basi nisitishe huduma hiyo. Kwa hiyo Katika hayo machache ambayo nimeweza kuyaeleza, nafikiri nao watakuwa wanashuhudizwa kwa hichi ambacho Mungu amenifunulia na kwa uthibitisho wa vifungu vyake vitakatifu vya Biblia. Hivyo Ezekieli pia 22:8 ameweza tena kunena nami. Ezekia 22 na ule mstari wa 8. Ezekia 22 mstari wa 8 anasema, umevidharau vitu vyangu vitakatifu, umezitia unajisi sabato zangu. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu akaona wamedharau vitu vyake vilivyo vitakatifu na wamezitia unajisi hizo sabato kwa kuwapeleka hata wafanya biashara kwenda kutoa maelekezo katika patakatifu, na hapa akieleza pia akiwapeleka pia watu wa benki kuweza kutoa maelekezo hayo, na ilihali pale panatakiwa kutolewa tu neno lake. Ilipaswa vitu kama hivyo vifanyike nje, na anapomaanisha nje amaanishi siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku yake ya mapumziko ambao watu wanapaswa wapate kulishwa neno la Bwana. Kwa hata anapomaanisha kwamba kazi hizo zingefanywa nje, amaanishi kwamba ni siku hiyo ya saba, bali yatendeke, kama ni kutendeka yafanyike nje ya siku ya Sabato. Lakini akaona wakitoa taarifa za namna mtu anaweza kukopa mikopo, namna mtu anavyoweza kuweka akiba benki, na wafanyabiashara wakiweza kujinadi au wakiweza kuleta bidhaa zao katika nyumba hiyo ya Mungu aliyekuwa katika nyumba hii ya ufufuo na uzima. Mstari wa 26 pia kwa hayo akasema ni unajisi umetiwa katika nyumba hiyo. Na mstari ule wa 26 anasema Ezekieli 22:26, makuhani wake wamezihalifu sheria yangu. Kwa akawaona hao makuhani wamezihalifu sheria, kwa hiyo wamefanya uhalifu. Kwa hiyo kutokufuata sheria kwa Mungu ni uhalifu. Na anasema wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Kwa Mungu akasema hawakuambia wala kufundisha watu kwa habari ya vitu vitakatifu, akiwa anamaanisha kwamba siku ya Sabato vazi utakalokuwa umevaa kwa ajili ya kufika katika nyumba hiyo, hauwezi ukawa kwamba vazi hilo ukawa unalifanyia biashara au unaliendea gengeni au unaliendea baa au katika sherehe za mbalimbali, alafu mwishowe tena vazi hilo hilo waimbaji, vazi hilo hilo wachungaji, vazi hilo hilo watendakazi, mkawa mnalitumia katika nyumba hiyo. Kwa hiyo lazima vitengwe vitu vyake vitakatifu visitumike nje ya kusudi la Bwana. Kwa hiyo hayo ni moja ya machukizo na kufikia hatua kutokuwafundisha watu, hata pale ambapo unakuta wengine wanaadhimisha siku zao za kuzaliwa wakiweza kufanya birthday kwa kukata keki ambazo pia hazipaswi kufanyika katika siku hiyo ya Sabato, bali ni chakula ambacho neno la uzima Ndio linatakiwa watu walishwe mahali pale. Na hayo ndiyo moja ya mambo ambayo pia Mungu amechukizwa na akaona hawakuambiwa ukweli. Mstari wa 27, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu, kuharibu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Kwa wakaona baadhi ya wakuu wake wakiwa kama mbwa mwitu wakirarua watu wake kama mawindo na kumwaga damu na kuharibu roho za watu wao, watu wa Mungu, na kwa lengo la wao wapate faida. Hivyo hayo ndiyo Mungu alionijuza. Pia niwaeleze kwamba hayo ndiyo aliyoyaona, na wale ambao wananung'unika kwa habari ya usitishwaji wa huduma hiyo, kama ilivyotangulia kusema kwamba Bwana akasema, je, mfalme au Mungu aliye juu mbinguni anaweza akatoa tu mambo mema asitoe na mabaya kwa machukizo kama hayo, na kufikia hatua kuona kwa kuwa hawatii maagizo yake na sheria zake ambazo kwa hizo walipaswa kuishi ili Mungu azidi kuwatumia na kuwahudumia watu wake, basi kamlazimu aweze kupafungia au kupasitisha kwa huduma hiyo. Mika 2 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema chukizo lingine au uovu mwingine ambao umepelekewa akapata adhabu. Mika 2 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kunapopambazuka asubuhi huyafanya kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Kwa hiyo Mungu ameona kuna mengine ambayo waliyawaza katika vitanda vyao, na kwa kuwa yamo katika uwezo wa mikono yao, basi wakaamua kuyafanya. Ndo haya katika kitabu hichi cha Mika 2 ule mstari wa pili. Nao hutamani mashamba. Kwa hiyo kwa kuwa katika wako yapo hayo, yapo katika uwezo wao, kwa wapo ambao Mungu ameweza kuwaleta mahali pale ili waweze kutumika au kumtumikia Mungu. Baada ya hapo Mungu akawa ameweka maagizo kwamba watakapotumika kwa miaka 7 au imefika miaka 6, basi katika ule mwaka wa 7 inapaswa wawekwe huru nao wakatumike kulingana na huduma ambao Mungu ameziweka ndani yao. Hivyo walipotoka baadhi ya wengine kwenda kufanya huduma hizo, wao walipoona walitamani hilo shamba, akimaanisha shamba, wakatamani hilo kanisa, maana kanisa shamba la Bwana ndio wana wa Israeli. Na anasema na wakayashika na wakachukua na nyumba pia, nao huzichukua, nao humuonea mtu na nyumba yake, naam mtu wa urithi wake. Kwa alipo waagiza baadhi ya wengine waliofundishwa katika nyumba hiyo ili wakaweze kufanya huduma ambazo zimewekwa ndani yao katika maeneo mbalimbali katika taifa hili na nje ya taifa hili, moja kwa moja Mungu akawa amewasitisha wengine kwenye shughuli au waliokuwa wameajiriwa, akiwaambia kwamba urithi wenu utakuwa katika kunitumikia. Hivyo wakaona wakitumika na wengine wasipopewa ujira wao, maana Isaya inasema kwamba usitumie utumishi wa mtu bila ujira. Kwa akaona wengine wakitumika kwa muda mwingi hata zaidi ya miaka hiyo 7 pasipo ujira, na wengine wakitoka kwenda kufanya huduma hizo na wao wakienda kuyashika ama kuyachukua tena mashamba au kanisa kwa kuwaondoa katika hayo maeneo ambayo wamewekwa. Hivyo katika kutenda kitendo kama hicho kimemkasirisha sana Mungu na kimepelekea aamue kuyatenda hayo. Na uthibitisho mwingine upo katika Kumbukumbu la Torati 15. Hayo ni baadhi tu ambayo Bwana ametaka niyalete kwa siku ya leo, na pengele hichi ni kirefu kidogo. Ikiwa itanilazimu pia kuleta sehemu ya pili, basi tutaweza kuleteana sehemu ya pili kwa uthibitisho wa kwamba kwa nini ameamuru pia mfalme awe sehemu ya kutimiza agizo la kusitishwa au kufunga baada ya makosa hayo ambayo nimekuorodheshea hapo kulingana na vifungu vyake vitakatifu alivyonipatia. Akasema pia katika Kumbukumbu la Torati 15 ambayo ni agizo kwamba 15 ukisoma mstari ule wa kwanza alafu nitaruka kidogo, anasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Kwa kila mwaka wa 7 mwisho wake Mungu anasema wafanye maachilio. Jinsi ya maachilio ni hii, kwamba akiwa anaelezea kwamba jinsi ya maachilio ni hii, kwa ule nitaelezea kwa Kumbukumbu la Torati sasa 15 mstari wa 12. Ikiwa ndugu mume wa Kiebrania au mwanamke wa Kiebrania akiuzwa kwako naye amekutumikia miaka 6, basi mwaka wa 7 mwache huru aondoke kwako. Mwache huru aondoke kwako. Mstari wa mpaka 13. Nao utakapomwacha huru aondoke kwako, usimwache aende zake mikono mitupu. Kwa wapo watumishi ambao wametumika pale kama sehemu ya Waebrania wa kike pia na wa kiume, na baada ya miaka hiyo 7 walipaswa wakitoka pale wasiondoke katika hali ya mikono mitupu, lakini wakaondoleshwa yamkini katika hali ya mikono mitupu. Na wengine katika hiyo miaka 7 bado katika sehemu ya zaka zinazotolewa katika ile huduma ambao wanaitumikia, walipaswa wale waliotoka kwenda kuanzisha huduma waweze zile sehemu za zaka kama sehemu ya fungu la 10 inakuwa ni urithi kwa wale ambao nao watakuwa kama sehemu ya Walawi watakaokuwa chini ya watumishi hao. Kwa hiyo ikawa pia inaelekezwa katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima, kwa bado ikawa pia inawafanya wale wasiwe katika uhuru na wasiweze kuifanya kazi ya Mungu vyema, kwa maana walipaswa kuwa huru kile ambacho wanapata katika sehemu ya huduma ambayo Mungu amewapa ama amewaagiza ama amewatuma katika maeneo mbalimbali, waweze kuona ni sehemu ya urithi ambao Bwana amewapatia baada ya wengine pia kuacha kazi mbalimbali. Na Yeremia pia 34:16 inatupa pia uthibitisho ya kwamba walipaswa waachiwe huru. Zaburi Yeremia 34:14 mpaka 16, nitasoma haraka haraka. Anasema mwisho wa kila mwaka wa 7 kila mtu na amwekee huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kukutumikia miaka 6. Utamwacha atoke kwako huru. Lakini baba zetu hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao. Kwa naona pia hayo hawakuyatekeleza wala hawakutega masikio kuyatimiza, na ninyi mlikuwa mmekengeuka. Anadai kwamba wakaona wamekengeuka, mkafanya yaliyo na ninyi mlikuwa mmegeuka mkafanya yaliyo haki machoni pangu kwa kumtangazia huru kila mtu ndugu yake. Nanyi mlikuwa mmefanya agano mbele zangu katika nyumba ile iitwayo kwa jina langu, ambalo ni ufufuo. Lakini mstari wa 16, Lakini mligairi na kulitukana jina langu, kila mtu kila mtu akamrudisha mtumwa wake na mjakazi wake ambao mmewaweka huru kama walivyopenda wenyewe, mkawatie utumwani tena wawe watumwa wenu na wajakazi wenu. Hivyo baada ya wengine kutolewa, baada ya wengine wakarudishwa, wakafanya tena wawatumikie na wao watumwa wao na wajakazi wao, ili hali tayari walikuwa wametumika zaidi ya miaka 7, na wengine wakirudishwa na kuambiwa kama kuna chochote ambacho walitoka wakapewa, basi inakuwa ni mali ya kanisa, ili hali tayari Mungu anasema huo ni urithi wao na ndicho wanachokitumainia, kwa maana wengine aliwasitisha kazi kama za kiofisi, za kibiashara, ili waweze kumtumikia Mungu. Sasa baada ya kuona makosa baadhi ambayo Bwana amenijuza, niwajuze na wao watambue makosa yao. Tuone uthibitisho wa vifungu vifuatavyo kuwa Mungu anamtumia mfalme na hilo jeshi kwa kutoa adhabu kwa niaba ya Mungu. Hivyo utaona katika Yeremia 29 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, wakuu wote wa mfalme wa Babeli, wakuu wote wa mfalme wa Babeli wakaingia wakaketi katika lango la katikati, yaani Nergal-Shareza mnyweshaji, Nebu-Sareseki mkuu wa wanajimu, pamoja na wakuu wengine wote wa mfalme wa Babeli. Mstari wa 4, ikawa Sedekia mfalme wa Yuda na watu wote wa vita walipowaona, ndipo wakakimbia wakatoka mjini usiku katika njia ya bustani. Ndivyo ambavyo mlivyoona kwamba walikuwa katika mkesha, na walipoweza kuwajia hawa wakuu wote wa mfalme wa Babeli na hawa ambao ni Nebu-Sareseki mkuu wa towashi, ambao naelezea kwamba ni hawa jeshi au sehemu ya polisi, basi moja kwa moja na wakatoka mjini usiku kwa njia ya bustani ya mfalme kwa lango lililokuwa kati ya zile kuta mbili, nao wakatoka kwa njia hiyo. Mstari wa 5 anasema, lakini jeshi la Wakaldayo wakawafuatia wakampata Sedekia. Kwa hiyo huu ni moja ya maelekezo kwamba hilo jeshi linaagizwa wamfuatie Sedekia katika nchi tambarare Yeriko, na walipompata wakamleta kwa Nebukadneza mfalme ambaye amewapa agizo huko Ribla katika nchi ya Hamathi, naye akatoa hukumu juu yake. Kwa hiyo yapo ambayo yeye anaweza akamtolea hukumu pale ambapo atawekwa mikononi au atapatwa, atatiwa nguvuni. Yeremia 52 kama sehemu ya yatakaojiri. Yeremia 52:12, 16 pia sema, basi katika mwezi wa 5 siku ya 10 ya mwezi, ndiyo mwaka wake mfalme Nebukadneza mfalme wa Babeli, na Nebuzaradani amiri wa askari walinzi aliyesimama mbele ya mfalme wa Babeli aliingia Yerusalemu. Sasa aliingia katika mji huo ama nyumba hiyo ya ibada, akaiteketeza nyumba ya Bwana. Haya ni moja ya yale ambayo Mungu anaeleza kwamba wasipotubu ndicho kitakachofanyika. Na nyumba ya mfalme na nyumba zote za Yerusalemu, na kila nyumba kubwa aliiteketeza kwa moto. Na jeshi lote la Wakaldayo waliokuwa pamoja na huyo amiri wa askari walinzi wakazibomoa kuta zote za Yerusalemu pande zote. Kisha Nebuzaradani amiri wa askari walinzi akawachukua wafungwa baadhi ya watu waliokuwa maskini na mabaki ya watu walioachwa katika mji, nao wale walioasi na kumkimbilia mfalme wa Babeli, nao mabaki ya vibarua. Kwa hivyo ndicho ambacho Bwana ameniagiza, amenielekeza kwamba ndicho kilichowapata. Na wakati huo akanileta tena katika kitabu hichi elekezi, wakati naelekea katika hitimisho, katika Kumbukumbu ya Torati 26, Kumbukumbu la Torati 26. Kumradhi, Mambo ya Walawi. Katika Mambo ya Walawi tuangalie katika Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 26 na ule mstari wa 30 mpaka 39. Anasema hivi: nami nitapaharibu mahali penu kwa kutumia hilo jeshi, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitatupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia kama ilivyo. Nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo, na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, kama tunavyoona katika hali ya ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yanipendezayo. Kwa ile harufu ya manukato ya nyimbo wakimsifu na kumwabudu Mungu kama sehemu ya kutoa manukato, basi ndivyo tunaona imesitishwa. Nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, kama tunavyoona ukiwa unaokuwepo mahali pale. Nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu wataona watastaajabu. Mstari wa 33, nanyi nitawatapanya tapanya katika mataifa, nami nitafuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ukiwa na miji yenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake, wakati itapokuwa hali hiyo ya ukiwa, nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika kwa kuzifurahia sabato. Kwa pale ambapo pameachwa ni kama sehemu ya Mungu kuagiza kwamba ilipaswa kwamba siku ya saba ni siku ya mapumziko. Sabato maanake ni mapumziko ambao walitakiwa wapumzike pale, wakiwa wanahakikisha kwa siku hiyo hakuna mtu yote anaenda kufanya kazi yoyote mpaka sabato itakavyomalizika. Hivyo hitimisho la somo hili kwa mujibu wa vifungu vitakatifu kwa ule ujumbe, Bwana akasema wakubali adhabu hiyo kwa kukiri kuwa wamekosa, kwa uthibitisho wa vifungu hivi vitakatifu, ili na yeye aweze kuwatimizia haya pale ambapo watakapotimiza au watakapo yasikia haya na kuamua kugeuka. Mambo ya Walawi 26 ule mstari wa 40 mpaka 44 anasema, nao wataukiri uovu wao, kwamba inapaswa waukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kushika kinyume, mimi nami nitaendelea kuwashikia kinyume, kwamba wameamua kuwa kinyume na sheria zake na amri zao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakakubali adhabu ya uovu wao, yawapasa mkubali adhabu ambayo mmepata. Mstari wa 42, basi Bwana anasema ndipo nitakapokumbuka agano langu, wakishakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo. Nchi nayo itaachwa na wao, nchi nayo itaachwa na wao, nayo itafurahia sabato zake, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu. Lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia, niwaangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Hivyo niwatambue tu kosa lao na wapate kugeuka. Ila ninaachilia neno hili kusema kwamba sikio la kufa huwa halisikii dawa, ila awaonyaye mara nyingi mkashupaza shingo, mtavunjika na mara mtapata dawa. Lakini dawa ni pale tu mtakapokubali adhabu hiyo na kuamua kutoa Tubu na kuacha ili Bwana apate kuwarejeza, la sivyo, anasema katika Hezekia, ukisoma Hezekia, nikiwa na hitimisha Hezekia 40 ngapi? Hezekia 45 anasema Bwana Mungu asema, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa. Kwa hiyo ikiwa hayo yanaonekana kama sehemu ya lango hilo kufungwa, au ikiwa haujaelewa zaidi, kasome kitabu cha Hezekia pia hapa, Hezekia 44 anasema, kisha akanirudisha kwa njia lango lile la nje mahali patakatifu lilipokuwa upande wa mashariki, nalo lilikuwa limefungwa. Bwana akaniambia, lango hili litafungwa, litafunguliwa, wala mtu awaye yote ataingia katika lango hili, kwa maana Bwana Mungu wa Israeli ameingia kwa hilo, basi kwa sababu hiyo litafungwa. Hivyo ikiwa mtaitii sauti ya Mungu hivi leo, msifanye migumu mioyo yenu, basi Mungu atagairi na kuyeyusha moyo wa mfalme ili aweze kuwarejeza. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Sijanena kwa lugha ya kibinadamu, bali nimenena yale ambayo nimeongozwa kwa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Amen.